There was drama in Machakos Law Courts yesterday after a middle-aged woman caused drama outside when she started bleating like a goat. The woman, who is a suspect in the murder of her child, had attended the mention of the case where she was to testify. Before the case began, she started bleating, causing a big crowd to gather outside the court. The bleating attracted many onlookers who were passing by at the court, who said they had never seen anything like this.
In case kama alikuwa ameletwa kwa sababu ya kesi ya mbuzi na kondoo, anavaa hiyo kitu angekubali mapema ili asifikie hiyo kiwango. Kama ni mtu ametoa jasho yake akitafuta vitu kama hizo mbuzi, ng'ombe na zingine, mtu hafai kuchukua kitu akule jasho ambayo sio yake. Hiyo sio mzuri. At least mtu aridhike na ile yake amefanyia, ile ametolea jasho, hata Biblia inakubali hiyo. Kwa hivyo kila mtu mahali ambao mtu ananuia kuchukua kitu ambao sio chake, agome mara moja.
Nilikuwa nimekuja hapa kotini, lakini nikaona kitu ambacho sijakiona, maana kuna mtu analia mbuzi. Sasa ni maajabu maana ya kusikia kwamba watu hubadilishwa wakaanza kufanya namna hiyo. So ni mara yangu ya kwanza kuona vitu kama hivyo. Sijui bwanake, maanake nimeona tu watu wamezingira pale, watu wakichukua picha na mimi pia nikapiga picha. Lakini cha ajabu ni kwamba yeye amevaa nguo kanga na kofia, lakini baada ya kuongea analia mbuzi. Sasa nikaona pengine ni mwizi wa mbuzi, lakini inasemekana si mwizi wa mbuzi. Ndio ile ilikuwa inanichanganya.
Nimeona mama akilia kama mbuzi na ni maajabu, sijawahi ona mambo kama hayo.
Unafikiria nini?
Si unajua Ukambani wanasema kuna miti shamba, urogi ama uchawi, ndio nimefikiria kama amerogwa.
Kufika hapa nikapata mwanamke ambaye ameketi na anatoa sauti ya mbuzi kabisa. Mimi kwanza nimekuja nikashangaa, kwani mbuzi imetokea wapi hapa kotini? Kuangalia nikaona ni mwanamke ambaye ameketi anatoa sauti ya mbuzi. Na mimi nikashtuka sana, nikashangaa. Hata watu nikasikia wakisema labda ameiba mbuzi, amefanya nini? Labda mwenye kuibiwa mbuzi ndio labda amefanya vitu kama hizo. Baadaye nikasikia labda na hajaiba hiyo mbuzi. Na mimi nikashangaa sana. Nikashangazwa hata hatujaelewa ni nini kinaendelea.
Nimekuja pita pita zangu, nikakuja nikapata mama amekaa na huku analia mbuzi, analia kama mbuzi. Nimeshangaa sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona mtu akiitana kama mbuzi. Mimi nilikuwa nafikirianga labda ameiba mbuzi, baadaye nikasikia watu wamesema hajaiba hiyo mbuzi. Alikuwa tu amekaa hapo chini ni kulia tu.